Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji? Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni DJ7 Worldwide mara tu baada ya kuamua kurudi kufanya kazi na Harmonize kwa mara nyingine tena. Ni kwamba DJ7 siku ya Friday, yani siku ya Ijumaa, alipata nafasi ya kwenda katika kipindi cha East Africa Television Friday Night Live na amefanya mahojiano kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana huko mitandaoni, lakini vitu vingine vyote vinaeleweka kwamba hawezi waka reveal kwamba what is going on, bwana, kwamba kulikuwa kuna ugomvi au kulikuwa kuna nini na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day kitu ambacho tunakifahamu ni kwamba Seven na Harmonize ni brothers, na unaelewa kabisa kwamba ndugu akigombana bwana, wewe shika jembe ukalime, fanya mambo mengine, huwaga lazima watapatana. Na tunaelewa kwamba hawa jamaa wameshafanya kazi pamoja kwa takriban zaidi ya miaka 6. Umeona, Seven alikuwa yuko na Harmonize tokea kipindi ambacho Harmonize yuko WCB, Seven alikuwa ndo official DJ wake, lakini alivyokuja kutoka pia Seven alikuwa na imani na Harmonize akastick by his side mpaka wamekuja Harmonize amesimama akiwa mwenyewe akaanzisha lebo yake, na mpaka sasa hivi tunaona kama vile kwa namna moja au nyingine Harmonize anaanza kula matunda ya mziki wake. So Seven alikuwepo mpaka sasa hivi. So hivi karibuni tunakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu ndio kulikuwa kuna huo ugomvi ulitokea bwana, baada ya Harmonize kuamua kuwa katika mahusiano na Posh Queen, ambapo inasemekana kwamba Posh Queen alikuwa na relationship fulani hivi low key, maybe haikuwa official, lakini Seven alikuwa anamkubali Posh. Umeona? Lakini at the end of the day ni kwamba Posh kumbe moyo wake ulikuwa kwa Harmonize, na Harmonize aka make it official kwamba yeye na Posh ni wapenzi. Seven akawa heartbroken, alikuwa very disappointed na ikabidi amteme Harmonize aache kufanya kazi Konde Gang kwa sababu aliona kabisa kwamba mazingira ya kazi pale Konde Gang yangekuwa very awkward, yasingekuwa mazuri kwa upande wake, kwa hiyo ikabidi a move on. Umeona bwana. Kwa hiyo tukamwona Seven akawa anafanya mishe nyingine katika club na sehemu nyingine tofauti tofauti, events za hapa na pale, lakini alikuwa sio official DJ wa msanii yoyote na definitely hakuwa official DJ wa Harmonize. Umeona bwana. Harmonize tukamwona akawa kwa show ya kwanza kabisa baada ya kugombana na Seven, Harmonize aliendaga kufanya show mkoani, alienda na Omi Crazy. And then next show tukamwona Harmonize akiwa yuko na Luda ambaye alikuwa ni graphic designer pale Konde Gang, lakini alikuwa yuko very interested na mambo hayo ya DJing. Kwa hiyo moja kwa moja akawa ndo DJ wa Harmonize, Luda. Kwa hiyo Luda akawa ndo DJ wa Harmonize. Lakini at the end of the day siku ya wananchi pale ndo tukapata hiyo surprise. Tukaisikia ile Seven Drop That Thing kwa mara nyingine tena, ikiwa inamaanisha kwamba Seven alikuwa pale stejini behind the booth, na moja kwa moja basi Seven ndo akaonekana kwamba amerudi kwa Harmonize rasmi. So amefanya interview hivi karibuni na Seven amezungumza very positive kuhusiana na Harmonize. Seven amezungumza vitu vingi sana vizuri kumuhusu Konde Boy, hususan ameulizwa mpaka swali kwamba iwapo kama ufanyi kazi na msanii yoyote kama the way ambavyo ilivyokuwa kwa miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma, je, Harmonize akija na pesa kidogo akataka kwamba uje ufanye naye kazi, na Diamond akaja na pesa nyingi akataka kwamba ufanye na yeye kazi, yani kama Diamond akimapproach Seven kwa ajili ya kufanya naye kazi kama official DJ na Harmonize akitokea, je, Seven ataenda upande upi? Maana hapo ukiangalia kwenye upande wa maslahi walikuwa wamemuuliza swali wakaweka mazingira kwamba maslahi mazuri zaidi yapo kwa upande wa Diamond. Je, ataenda kwa Diamond au ataenda kwa mshikaji wake Konde Boy? Bwana Seven ameonyesha kwamba yuko very loyal kwa Harmonize, na sio tu kwamba yuko loyal, ametoa na sababu kwa nini ataamua kustick na Harmonize kama the way alivyokuwa akifanya kwa miaka yote hiyo iliyopita. Seven ameweka wazi kwamba iwapo kama chance hiyo ikatokea kwamba Diamond akatoa mpunga mrefu anataka kufanya kazi na Seven, lakini pia at the same time pia Konde ana pesa kidogo anataka kufanya naye kazi, ni kwamba Seven amedai kwamba ataenda moja kwa moja kufanya kazi na Harmonize kwa sababu Harmonize na yeye wameshafanya kazi kwa miaka mingi, lakini pia vile vile kumekuwa kama kuna ile brotherhood, kuna chemistry, kuna bond ambayo imetokea kati yao. Unajua ukiwa kama DJ, kitu ambacho amekizungumza hapa Seven ni kitu ambacho kime make sense sana, kwa sababu amesema kwamba kuna kitu kinaitwa body language kwenye swala la DJ. Yani kama DJ akiwa amesimama kwenye timetable pale, alafu mbele amesimama msanii wake, ndo kama Harmonize ana perform, Seven ana uwezo wa kumwangalia tu Harmonize the way tu alivyosimama, akaangalia vibe ya mashabiki na kitu ambacho Harmonize anachokifanya on stage, akajua hapa Harmonize anataka nini, labda ni mute mziki, anataka kuzungumza na mashabiki, yani bila hata kusema. Ni vitu ambavyo Seven anakuwa anavitambua kutokana tu na body language ya Harmonize, kwa sababu wameisha Fanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo anamsoma vizuri tu Harmonize kwamba hapa anataka ni mute muziki, anataka kuongea na mashabiki, hapa anataka nigonge beat afu nikate, au hapa anataka nigonge ngoma gani ambayo ina vibe kwa ajili ya kuruka na mashabiki wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Seven amekireveal kwamba yeye ataendelea kuwa DJ wa Harmonize hata kama ikitokea ofa ya msanii gani anataka kufanya naye kazi, Seven atabaki kuwa DJ wa Harmonize kutokana na kwamba ni mtu ambaye wameshatengeneza bondi kwa muda mrefu. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimemake headline sana siku hii ya leo huko mitandaoni katika page tofauti tofauti bwana. Tumekutana na hii story kwamba Seven bwana ameweka wazi kabisa kwamba yeye hawezi kwenda kufanya kazi tena na msanii mwingine kwa sasa hivi zaidi ya Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye ameweka naye bond. So hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza, loyalty, lakini pia vile vile chemistry na vitu vingine kama hivyo.
Hata kama anakupa hela ndogo.
Yeah, kwa sababu ni tayari mtu ambaye tumetengeneza naye bond. Kama
Umeona? Kwa hiyo Seven bwana ameelezea hivyo. Na hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho DJ 7 Worldwide amekizungumza. Kwa mfano, kuna page hapa amesema kwamba bwana DJ wa Harmonize almaarufu kama DJ 7 Worldwide amekiri kuwa hawezi kufanya kazi na msanii yoyote na hawezi kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa kiasi chochote kile cha pesa kwa sababu hawana chemistry kama ilivyo kwa msanii Harmonize. Lakini pia kuna page nyingine pia wamekuja kuripoti the same thing kwamba Seven amefunguka kwamba hawezi kufanya kazi na Diamond Platnumz. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Seven bwana ameweka wazi kabisa kwamba yeye kumuona kwa Diamond ni kitu ambacho ni impossible. Umeelewa? Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Sasa kitu ambacho tulikuwa tunatamani sana kufahamu ni kwamba je, Luda amerudi katika nafasi gani, ambaye Luda ndo alikuwa amecover ile nafasi ya Seven pale Konde Gang.
Ya Harmonize.
Hata kama anakupa hela ndogo.
Yeah, kwa sababu ni tayari mtu ambaye tumetengeneza naye bond kama as
Umeona bwana. So tunatamani tufahamu kwamba je, Luda ambaye alikuwa ndo DJ wa Harmonize kwa siku kadhaa ambazo Seven ya kuwepo, kwa miezi kadhaa ambayo Seven ya kuwepo, kwa sababu ni takriban miezi ukihesabu ni mwezi wa 8, unaelewa? Ni kwa hiyo ni miezi 7 net ambayo Harmonize alikuwa hafanyi kazi na Seven. Luda ndo alikuwa ametake hiyo nafasi. Kwa hiyo hatujajua kwamba je, Luda ataendelea kuwa pia naye pia DJ part time kwa Harmonize au Luda amerudi kwenye graphic design kama ilivyokuwa hapo awali. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kurudi kwa DJ 7 Konde Gang, kurudi kwa DJ 7 kufanya kazi na Harmonize kwa mara nyingine tena tokea siku ile tulivyofahamu kwamba wamerudi kufanya kazi pamoja siku ya wananchi. Una kipi cha kuzungumza ukiwa kama mdau? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.